Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndiyo hali ilivyo katika kijiji hiki cha Mwibubi, kaunti ya Kakamega. Mapema mwaka jana familia ya Bwana Nicholas Wesonga iliwachwa vinywa wazi baada ya kumpata kuku huyu asiye na manyoya.
Sasa mimi nikafikiria itamea manyoya. Mwisho nikaona ikimea tu hii peke yake ikatoka.
Wesonga na mkewe walidhani kuwa wamepata jogoo, lakini ng'o.
Ikaanza tu kutaga mayai.
Kwa mtazamo wa karibu, kuku huyu hana manyoya ila vya kuhesabika tu. Licha ya hayo, kuku huyu wa ajabu ni buheri wa afya kama ndege wenzake walio katika boma hili. Kwa mfano, hutembea kama kuku wengine, hula chakula kama wenzake, na hata ana uwezo wa kutaga mayai kama kuku yeyote wa kawaida. Lakini vifaranga wake hawajarithi hali hii. Ingawa mzee Nicholas haoni ubaya wowote kwa ndege huyu, baadhi ya jamaa zake hawajafurahia, huku wakikilinganisha na uchawi.
Leo ndo nimerudi nikamwambia mama, hii kuku inastahili ufanye nini? Uchinje. Ama usipochinja nitafanya nini? Nitaua.
Lakini wataalamu wa kilimo katika kaunti hii wanasema kuwa kuku kuishi bila manyoya si ajabu.
Kuna vitu kama calcium huwa zinahitajika katika mwili, kuna phosphorus na zinasaidiana na vitu zingine na hormones ili hizi fedha ziwe zikikua.
Kwa sasa, Nicholas na jamii yake hawana haraka ya kuandaa kuku huyu kama kitoweo, kwani wana mipango ya kumtumia kama kivutio kwa watalii. Dennis Otieno, Nipashe Wikendi.